Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Yes, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Uwoya Fashion and Trend. Langu jina mimi naitwa Jimmy Godfrey. Kila siku nakuletea most of variable story na story nyingi ambazo zinakuwa zina make headline katika mitandao ya kijamii. Lakini leo nakuletea kitu ambacho kila mtu alikuwa akitamani kukifahamu. Nakuletea ni issue nzima kuhusiana na forex. Forex ni neno ambalo sio geni masikioni mwako. Moja kati ya vijana wengi wa vyuo, moja kati ya vijana wengi wanaofanya kazi wameshawahi kulizungumzia ama ushawahi kulisikia anywhere ama sehemu yote. Kama hujawahi kulisikia, maybe ushawahi kupishana nalo katika mitandao ya kijamii. Huko Instagram, maybe Facebook, maybe watu katika WhatsApp status zao, katika profile zao wakinadi kwamba forex ni moja kati ya mitandao ambayo imeweza kuwaletea maendeleo makubwa sana, na hatimaye wamekuwa ni watu ambao wanaweza kujivuna kutokana na kiasi kikubwa cha fedha ambacho wanaweza kukiingiza. Lakini katika mtandao mzima ama biashara ya forex ama platform hii ya mtandao wa forex, kuna mambo ya muhimu sana ambayo unatakiwa kuyafahamu kabla ya kuanza ama kujihusisha na biashara hii. Leo sisi kama Uwoya Fashion tumekuletea moja kati ya vitu vya msingi sana vya kuvifahamu kabla ya kuingia ama kujifunza kutrade ama kujifunza kufanya kitu chochote kile katika forex trading. Naamini kwamba kuna Watanzania wachache waliowahi kuanza na kuyaona mafanikio katika hii sekta mpya ya hapa nchini Tanzania ya forex trading. Leo hii nimeona kuna ulazima mkubwa wa kukuletea makala hii ili kuweza kukusaidia wewe Mtanzania yoyote, sehemu yoyote ulipo, ambaye unatamani kufanya hii biashara. Lakini unaweza kujiuliza kwa nini nachukua jukumu hili kukuelekeza ama kukupa moja kati ya vitu vya kipekee ambavyo unatakiwa kuvifahamu, siri ya kipekee ambayo watu wengi sana wanayo na ambao wameweza kufanikiwa kiasi kikubwa. Mafanikio katika sekta hii sio rahisi kama inavyosemekana kwenye mitandao ya kijamii, na hasa kwa jinsi ya forex trading Tanzania ilivyoletwa. Safari ya watu wengi sana imekuwa ni safari ndefu sana ya mafanikio. Haikuwa rahisi watu wengi kufanikiwa. Ilikuwa ni safari ya maumivu, safari ya maumivu makali ya kupoteza pesa nyingi yaliyowapelekea watu wengi sana matatizo chungu nzima ambayo sio lazima kuyaweka wazi kwa kila mtu. Lakini moja kati ya matatizo mengi ambayo watu wengi yamewakumba, wanajua wao kama wao. Kuna wengine wamekula ada, kuna wengine wamekopa, kuna wengine wameuza vitu vya misingi ili waweze tu kupata elimu juu ya hii issue nzima ya forex. Lakini leo naenda kukupa elimu ya kipekee ambayo hii elimu utaipata bure, haujawahi kuipata sehemu yoyote ile. Hivyo basi nimeona nifanye hivi kama njia mojawapo ya kurudisha au kutoa kwa jamii bure kabisa, kumsaidia yule anayeanza ambaye anahitaji safari yake iwe ni safari yenye matumaini. Kwa wewe ambaye upo safarini kuelekea mafanikio katika hii sekta ya forex trading, ili kuepuka na matatizo makubwa yaliyoweza kuwapata watu wengi sana na watu wengi walioweza kuyapitia, lakini leo mimi nakusaidia na kukupa njia ya kipekee ambayo utaweza kuyaona mafanikio yako kwa urahisi zaidi, pasipo kuteseka, pasipo kuumia, pasipo kuhangaika sana. Kama kungekuwa kuna mashine ya kurudisha muda nyuma, muda tungeweza kurudisha na hatimaye tungewatafuta baadhi ya watu ambao wameweza kufanikiwa katika forex angalau miaka miwili tu iliyopita nyuma, maisha yao yalikuwaje, vitu gani ambavyo walivifanya ili waweze kutimia malengo yao, na hatimaye leo hii wanaingiza mtonyo mkubwa sana kupitia mtandao ama platform hii ya forex. Na ingekuwa hivyo, ingekuwa ni rahisi sana kwa watu ambao wamefanikiwa, kwa sababu wangeyapitia haya ambayo nakupa wewe leo, wasingeweza kuhaso sana kama ambavyo waliweza kuhaso. Kwa hiyo mafanikio wangeweza kuyapata kwa miaka miwili iliyopita nyuma, kama tungekuwa na mashine ya kurudisha muda nyuma na wangeweza kusoma ama wangeweza kusikiliza makala hii, ingekuwa mafanikio wameweza kuyapata muda mrefu, na sasa hivi wangekuwa ni watu ambao ni mabilionea ama ni watu wenye fedha kiasi kikubwa sana kupitia mtandao huu wa forex. Lakini kibaya ni kwamba hakuna mashine kama hiyo. Lakini kwa wewe unayeanza sasa, hii ni kama lulu kwako na ama ni lulu binafsi kwa wewe. Hivyo basi, hivi ndio vitu vitano ambavyo ungevijua mwanzoni, naamini kwa 100% ungeweza kufanikiwa kwa mapema zaidi, na hatimaye ungekuwa ni mtu ambaye ungekula matunda mengi sana kupitia vitu ambavyo ningeweza kukufundisha leo. Tukianza, issue kwanza ni matumizi ya indicator. Matumizi ya indicators ni upotevu wa muda. Hichi ni kitu ambacho ungeokoa upotevu wa muda na kuumiza kichwa kama ungefahamu mapema kuwa indicators ni upotevu wa muda.
Ungepunguza mihangaiko ya kujifunza. Sasa hii ni fursa ya wewe kuepukana na hichi kitu. Najua mwanzoni inaweza ikaonekana kama ni ujanja, ukionyesha marafiki na jamaa zako platform yako imejaa mistari mingi ya indicators, lakini nakuhakikishia ni sawa na kujichimbia kaburi hatua kwa hatua. Leo unachimba kidogo, kesho unachimba kidogo, jinsi kila siku unavyoendelea kuzitumia. Kama umegundua mpaka sasa, indicators zimetokana na mjumuiko wa vigezo vya price action. Hivyo basi, kwa nini uzitumie wakati unaweza kutumia price action moja kwa moja? Mafanikio kwenye hii sekta yanatokana na kuweka mambo kiurahisi, yani kupunguza vigezo vingi vinavyofanya ufanye maamuzi ya kununua na kuuza na si vinginevyo. Mafanikio ya watu wengi yalianza kuonekana pale walipoanza kutumia price action. Kweli kabisa, moving average zina usaidizi mkubwa haswa kwa wageni na hii biashara kugundua support na resistance level na trend. Sioni kama kuna umuhimu wa kutumia indicators, na hata hizi moving average haziwezi kutumika kabisa siku hizi. Na mimi nahakikishia kwamba watu wengi wanatumia pure price action kwa sababu watu wengi wameshajijengea uzoefu wa hali ya juu. Lakini ni rahisi kuovertrade kuliko unavyofikiria. Kitu ambacho niligundua baada ya kuwa watu wengi wameshakuwa na uzoefu kwenye hii biashara, siku za mwanzoni kulikuwa na overtrading na hata hawajawahi kugundua kama wanalifanya hilo. Ni rahisi kutafuta visingizio vya trades unazochukua kwa wingi kwa ku overtrade, lakini jibu kamili ni kwamba je, imetimiza vigezo vyako vya kutrade? Yani strategy overtrading ni kitendo cha kuchukua trade nje ya strategy yako, na mimi naliamini katika hilo. Sio jambo gumu sana kufanya kwenye hii biashara, hasa kwa traders wageni. Ni jambo ambalo linaumiza sana na kuwarudisha nyuma hatua zao kimafanikio. Matumizi ya time frame ndogo ni hatari zaidi. Ukiangalia kwa umakini, hizi pointi zote zinalingana. Kwa mfano, overtrading inasababishwa na kuangalia time frame ndogo kama zile za 1 hour ama saa moja. Laiti kama kipindi kingerudi nyuma, watu wengi ambao wangekuwa wageni katika forex wangejieleza haswa umuhimu wa matumizi ya time frame za juu. Matumizi ya time frame za chini yatakupelekea ku overtrade. Kwa sababu gani? Utahisi unaona fursa nyingi sokoni, wakati kiukweli hizo ni kelele tu za soko. Lakini kirahisi ni kwamba fursa zinazopatikana katika time frame za juu zina asilimia kubwa zaidi ya kutengeneza faida kuliko zile ambazo zinapatikana katika time frame za chini. Endelea kujifunza kwa undani biashara hii kutoka katika platform mbalimbali. Yapo mengi ya kuambia, ila haya ni machache tu kuzingatia ili uwe katika safari ya kudumu na yenye mafanikio. Usahau kumshirikisha na mwenzako. Tafadhali bonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Tutaendelea kukuletea matukio mbalimbali ambayo yatakuwa yana trendi nje na ndani ya Bongo. Langu jina mimi naitwa Jimmy Godfrey.